Darsa, habari yako bwana?
Mzuri. Yes.
Na wewe kama Mkenya unaonaje hii maandamano ya kesho? Naona maandamano sasa imekuwa too much. Wewe maoni yako ni ipi kuhusu hii maandamano ya kesho?
Eh, hii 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 maandamano kusema ukweli, hii sasa imekuwa too much. Hata si maandamano, hii sahii ni wizi. Juu hatuwezi kuwa every week tunakuwa na holiday na holiday si maana. Eh? Hawa watu wanaitwa wanajiita Gen Z wametukalia sana. Hii si maandamano kusema tu kweli. Hii sahii ni wizi. Eh? Hata hii ya kesho yenye wanataka kupanga ya kesho, hii ni wizi. Hii si maandamano. Mimi kama rais ningekuwa hata rais hai ile ya kupiga mguu rais, mimi naweza kupea hata advice, ongeza sumu hadi kwa hiyo hiyo risasi. Hiyo mguu ikipigwa risasi isipone, juu huyo atarudi tena na revenge. Hiyo mguu apigwe risasi, hiyo mguu ikuwe na kidonda hata kuliko cancer. Juu sasa hii ni wizi, hii si maandamano. Ya pili, hii kitu inakuja hapa sasa, hii ni chungu sana. Juu unaona hao wenye wako na biashara sasa, majenzizi hao wanafanya maandamano, wanaenda kuiba. Imagine bwana, saa zingine mtu ameua watu wa kwao yote, eh? Ili akuwe na pesa. Mtu akaua ameroga hata ndugu yake, ndugu yake akaushagua anajikuna matako, mali inaingia Nairobi. Mwingine ameroga sistake, sistake anapata mimba, mimba inatoka, mimba ikitoka mali inaingia kwa hardware. Unaona, wewe unakuja ati siku ya maandamano ati Ruto one term. Wewe unataka Ruto aende wapi? Saa hii tumechoka na imagine tunaenda kukua timu tatu saa hii. Tunaenda kukua na timu ya serikali ya askari, timu ya wale hawaendi kazi kama hao wanaenda maandamano, na timu yenye wanaenda kazi. Sasa kama sisi tunatoka tunaenda kazi, before tufike kazi tutanyorosha hawa watu kwa barabara. Utachapwa kwanza, ndio mukae na amani, tukae na amani, tukae na discipline. Tunaelewana?
Eh.
Saa hii story ya maandamano mimi nimekataa, mimi nimekataa kabisa.
Na hii maandamano ya kesho ni ya nini?
Hii maandamano ya kesho hata sijui sasa ni ya nini. Hii siyo maandamano. Wewe ukisema maandamano ya kesho, hiyo ni wizi ya kesho. Juu hawa vijana saa hii hawafanyi maandamano, wanaiba watu.
Mm. Mm.
Unanipata?
Na mbona wewe una support mambo na risasi pale?
Mambo ya kusupport hiyo risasi ni hii. Biashara ya mtu haifai uende uguzwe ovyo ovyo.
Ehe.
Kuna wenye wameuza shamba, mtu hajaenda shule tafadhali, eh?
Ehe.
Na ameng'ang'ana hapa Nairobi. Wengine walikuwa wanajiuza huko mali wanauzanga hiyo nini hiyo viusasa, unanipata?
Eh.
Mtu akauza viusasa yake akapata pesa akachanuka, aanze biashara ya nyanya.
Eh.
Wewe unakuja kuiba ati juu ya maandamano. Hiyo tumekataa, hiyo tumekataa.
Na unaweza tuelezea jinsi serikali anafaa kuongeza mambo na risasi pale?
Mambo ya risasi, eri sasa hata muwaongeze sumu hapo.
Eh. Ehe.
Hiyo mguu yako ikipigwa risasi ikuje na sumu, hiyo mguu isipone, na hiyo sumu ikue kali hata kuliko hii ya cancer.
Eh. Ehe. Ehe. Eh.
Eh.
Na iwapo imepata mtoto wako pale ama wewe mwenyewe.
Hapo sasa ndio unasikianga kufa dereva kufa abiria.
Ehe.
Mtoto anafanya nini kwa maandamano?
Ehe.
Eh.
Na si hata kuna juzi tuliona mtoto amepigwa risasi pale hivyo akiwa kwa walikuwa tu kwa boma yao tu na risasi imefika hadi kwa boma.
Hawa majenzizi wakitaka kufanya maandamano waende waregister hii maandamano kama league na inachezwa kwa uwanja.
Ehe. Ehe. Ehe.
Tumechoka na maandamano.
Kwa hivyo umesema risasi ikue ile kali kabisa.
Ikue kali kabisa, risasi ikue kali.
Na bado una support ikuwe ya mguu ama ya kichwa?
Haikuwe tu ya mguu.
Eh.
Hiyo mguu ikuwe na cancer.
Ehe.
Eh, ukipigwa risasi cancer inakupata.
Eh.
Ukipiga risasi cancer inakupata.
Eh.
Eh, juu hii ni ujinga.
Ehe.
Hii sio, hiyo sio maandamano.
Na iwapo itatangazwa rasmi ya kwamba kuna maandamano kesho, wewe utatokelezea kuandamana ama?
Mimi nitatoka kama mpigaji na kataa hiyo mambo ya maandamano.
Eh. Eh.
Tumechoka.
Eh.
Tumechoka. Juu hii mali sasa inaelekea. Utapata wao watu wataanza hata kuita maandamano, memba ikitoka wanaita maandamano.
Eh.
Mtu akikuwa na dini yako unaita maandamano.
Eh.
Tunaelekea wapi? Eh? Mimi nimechoka na maandamano. Hiyo ni ukweli.
Eh. Eh.
Eh.
Kwa hivyo wewe huwezi rudi maandamano labda kupigania nchi yako ama haki yako.
Hata nipewe vaccination siwezi kuja maandamano.
Eh. Eh.
Eh, sitaki.
Eh.
Eh.
Na labda wale wanajiandaa kuingia maandamano ya kesho, maybe maneno moja tu kwao.
Kwa wale wanataka kuingia maandamano ya kesho lazima ujipange.
Eh. Eh.
Kama hukupata ile vaccination ya polio, Ya measles ukiwa mtoto, enda udungwe hiyo sindano ndio ukuje maandamano ya kesho. Juu saa hii hata serikali wamejipanga. Na utaona hiyo kitu haitakuwa ya mguu. Na ikikuwa ya mguu, imagine ukipigwa risasi ya mguu unakuwa na cancer. Hiyo.
Asante sana, asante sana mtazamaji. Hii ni runinga ya THERMO.G TV. Labda waambie majina zako pale hivyo mtandao waweze kukufollow pale.
Oh, kwa majina mimi naitwa Dadsa Bormit Kaliet, an Kaliet eka chamora.
Ehe. Eh.
Kang'ich to kachamra.
Ehe.
Hiyo ndio jina yangu.
Ehe.
Niko pale YouTube kwa account inaitwa THERMO.G TV.
Eh. Eh.
Hapo ndio nyumba.
Eh.
Mimi bado ni kijana, sijakuwa na boma yangu, lakini nitakuwa nayo very soon.
Eh.
Naomba tu Mungu nitakuwa na nyumba yangu very soon.
Ehe. Ehe.
TikTok niko pale, naitwa Dadsa.
Ehe. Eh.
Hata kwa Facebook ukienda utanipata hapo.
Ehe.
Yes.
Naona director wangu ananiarifu pale muda ni kama inayoyoma pale. Labda uambie Rais William Ruto maneno moja tu labda pale hivyo kuhusiana na hii maandamano ya kesho.
Rais wetu
Mm.
si marehemu, rais yetu mpendwa, mimi naomba hivi, usipunguze hiyo kamba, kaza hiyo kamba.
Eh. Eh.
Hiyo risasi ikitoka kwa mguu ikuje kwa magoti, na ukipigwa risasi kwa mguu unapata cancer.
Eh. Eh. Eh.
Jaribu kufanya utatizo wako, hiyo risasi ikuwe na sumu.
Eh. Eh. Eh.
Sumu inaleta cancer kwa mguu.
Eh.
Rais wetu jikaza hiyo kamba, usikuwe na nini
Eh. Kwa hivyo wewe kama Mkenya unaona mambo bado.
Mambo bado.
Eh.
Rais bado atakaza hiyo kamba, vile Gen Z wanakaza, rais pia kaze.
Eh. Eh.
Juu hii sasa ni mchezo.
Eh. Na hii mchezo unasema ni kati ya rais na Gen Z ama ni wale wakora?
Hii sasa ni ya wakora, hii si Gen Z.
Eh.
Gen Z ako normal bwana, hawezi ingilia hii mambo ya maandamano sai.
Eh, eh.
Sasa kusema kweli, maandamano ya kesho ni ya nini? Juu ulinyimwa namba. Ama hukulipwa pesa ya nini? Ya chama.
Eh.
Sasa mnakujia maandamano ya nini?
Eh.
Hatutaki hiyo mchezo.
Eh.
Hatutaki.
Kwa hivyo wewe kama Mkenya hujasupport hiyo maandamano?
Mimi nimekataa na nimeomba rais, ongea na hao wenye wanatengeneza bunduki, wanatengeneza risasi, waweke sumu ya cancer.
Eh. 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 Eh.
Wenye wamepatikana kwa maandamano ya saa hii kama hiyo ya kesho, wapigwe risasi, kila mtu akuwe na cancer.
Eh. Ya miguu.
Hiyo ya miguu. Hiyo ni ujinga.
Asante sana na mukuwe na wakati njema.
Asante.
Aya.